Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naomba ndugu zangu niwakaribishe tena katika madrasa yetu hii inayokujieni kupitia hapa hapa katika channel yetu ya Naam8 Online TV. Niwakumbushe pia kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike. Kabla hatujamaliza video hii, bonyeza hapo hicho kitufe chekundu unachokiona chini ya video yako kilichoandikwa subscribe. Tuonyeshe ihsani kwa kufanya hivyo, na wewe Mwenyezi Mungu atakurudhuku na atakujalia inshallah, atakufungulia vifungo vyako vyepesi kwa kusambaza au kukusanya au kusababisha uwepo wa elimu hii. Naam, naomba leo tuendelee tena na darasa yetu nyingine. Niwakaribishe tena katika mfululizo wa mafundisho yetu ya elimu hii ya unajim pamoja na tiba mbadala na elimu za majini. Na leo nataka nielekeze kitu kidogo pia. Huwa katika jamii zetu kuna changamoto nyingi, lakini hasa tunayoikusudia leo changamoto ya wizi. Changamoto ya wizi, watu kuibiana. Kitendo cha wizi huwa ni kitendo kibaya, na katika hukumu za Qur'ani au katika hukumu za Kiislamu mwizi anapaswa hata kukatwa mkono wake iwapo amethibitika kuwa ameiba. Lakini katika mazingira yetu ya sasa ni ngumu sana kumthibitisha mtu kuwa ameiba kwa urahisi. Kwa hiyo zipo hikma ambazo hizo vivyo hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atudhihirishie huyo mwizi. Na iwapo imetokea mtu umeibiwa au na wewe unataka kumjua nani aliyoiba kitu chako, cha kufanya ambatana na mimi katika somo hili, lakini pia usisahau kubinya hiyo button nyekundu hapo ya kusubscribe ili kuonesha upendo wako kwetu. Halafu ambatana na mimi kwa umakini zaidi. Naam. Unapotaka kumjua mwizi aliyokuibia kitu chako, mtu amevunja katika nyumba yako, mtu amekuipokonya simu yako, amekukaba akakupokonya simu yako, mtu amekuchukulia kitu amana yako ya aina yoyote, pahala popote, saa yoyote, siku yoyote, unachotakiwa kufanya usipaniki wala usikasirike, tena ucheke hasa, kwa sababu hakika ya dawa hii ninayoenda kukupa leo au elimu hii itawezesha kumkamata huyo mwizi na kukurudishia kitu alichokuwa ameiba. Naam, unachotakiwa kufanya utafute ufito au jiti mmoja unaitwa mkomamanga. Unaitwa mkomamanga. Kama nitapata picha yake basi huko mbeleni nitaiweka hiyo picha ya huo mkomamanga. Tafuta mkomamanga, ufito wake ule au ule mti wake unakuwa kama bakora au saizi ya bakora. Tafuta ufito wa mkomamanga. Dawa yenyewe nimeelezea hii hapa, ufito wa mkomamanga, sawa. Halafu ukishatafuta ufito wa mkomamanga utaandaa mafusho ya ubani, uvumba, ubani na uvumba, na ubani uwe ubani mashtaka, alafu na uvumba uwe wa kawaida. Ukishatafuta utautengeneza vizuri huo ufito, utauparapara ili uwe na uwezo wa kuandikika. Na ufito huo ukishaupara utaandika hizi herufi. Siri ya herufi hiyo, herufi zina siri sana, lakini hizi ziko mchanganyiko. Utaandika dali 4 na he 4. He ndo herufi ambayo tulitoka kuielezea, lakini pia hapa imeingia. Kwa hiyo utaandika dali 4 na he 4 katika huo ufito ambao umeupara vizuri. Ni mdogo tu, si lazima uwe mkubwa, ikiwezekana hata saizi ya huo ufito ambao utaingia tu, ukubwa wa kuingia hizi herufi. Baada ya hapo utachukua huo moto wako uliouandaa kwa ajili ya kufusha, utatia yale mafusho huku unausomea huo ufito Yasini. Utausomea huo ufito Suratu Yasin yote. Kwa wale Waislamu wanajua, na wasiojua wanaweza wakamtafuta ustadhi akawafanyia hivi. Suratu Yasin ile Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adhqani fahum muqmahun waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'ashaynahum fahum la yubsirun. Yasin inamaanisha sura hiyo. Lakini wewe utaendelea mpaka mwisho huku unaufusha ule ufito wako au kile kijiti. Nikizungumza ufito watu wengine labda hawaelewi, lakini ni ule ujiti uliokuwa umeukata au kile kibakora ulichokuwa umekiandaa kwa ajili ya kuandika hizi herufi. Kwa hiyo unafusha baada ya kushaandika. Na hapa usitumie wino wa dhafarani. Hapa usitumie wino wa dhafarani, tumia wino wote, maka pen na wino nyingine yote, lakini sio dhafarani. Baada ya kusoma hiyo sura utanuizia unavyotaka. Ukishamaliza kusoma Yasini utasema mimi nataka nimjue huyu mwizi aliyomuibia fulani, popote pale alipo na kitu hicho alichochukua, basi nataka kwa ukweli wa dawa hii na kwa ukweli wa herufi hizi, nataka huyu mwizi nimjue kwa hakika na arudishe alichoiba, naye Mwenyezi Mungu umwadhibu mpaka arudishe kile alichokuwa ameiba. Baada ya hapo utachukua ule ufito, utatafuta na bakora nyingine sasa, ikiwa ya mti mwingine utatafuta na ujiti mwingine sasa, ule ule uandika utauweka chini, halafu utakuwa ukiupiga ule ujiti ambao umeandika haya, na unapoupiga utakuwa ukisema mimi sipigi hii dawa isipokuwa nampiga mwizi aliyomuibia fulani bin fulani, alioiba simu ya fulani, alioiba pesa za fulani, aliovunja katika nyumba ya fulani, alioiba gari ya fulani, nampiga mpaka arudishe hicho alichokiiba kwa ukweli wa herufi hizi na kwa ukweli wa dawa hizi. Nampiga huyu mwizi aliyekuwa ameiba kwa mtu fulani, arudishe hicho alichokiiba. Kwa hiyo utafanya hivyo, utakuwa ukipiga, utaelekea, utaanza kusini, baadaye utanuizia hivyo mara saba, utageuka, utakuja kusini, kaskazini, utapiga hivyo kwa mara saba na kuzungumza mara saba, utageuka mashariki, utapiga mara saba, lakini pia utamalizia magharibi, utapiga mara saba. Baadaye baada ya kwa ushamaliza, utatakiwa hivyo vitu viache hapo hapo ulivyofanya hivyo zoezi, hiyo bakora na hiyo fimbo uliyoandika na hiyo unayopigia uiweke vile vile, maana uiweke juu yake, alafu wewe uondoke uende na shughuli zako, umuombe Mwenyezi Mungu, usubiri matokeo yake. Na matokeo yake sasa, huyu mwizi kwa kufanya hivyo, kwa hiyo dawa uliyofanya, atakuwa akipigwa bakora kila anapokaa, kila anavyogeuka, mpaka arudishe kile alichokuwa ameiba, kile alichokuwa amechukua. Basi hakika ya mwizi huyo atakirudisha. Na dawa hii huchukua masaa kadhaa tu, kwa sababu hakuna anayeweza kustahimili hivyo vishindo. Na uzuri ukifanya pale baada tu ya kuibiwa, ili usipoteze muda, ili ule mwizi asije akakiuza kile kitu au kikawa kipo kwenye mazingira magumu sana na yeye. Kwa jitahidi baada ya kuibiwa tu ndo unafanya zoezi hili, biidhnillahi, hakika ya dawa yako, hakika ya huyo mwizi wako, basi utamjua na utampata, na atarudisha kile alichoiba. Kama kuna mtu yote hajafahamu, asisite kupiga simu katika namba hiyo hapo chini. Anaweza akauliza tukamwelekeza zaidi. Lakini pia kwa anayehitaji kufanyiwa, labda hayajui mambo hayo, basi biidhnillah tuna uwezo wa kumfanyia huko huko alipo, haijalishi wala hana haja hata kufika ofisini. Anapoibiwa mtu basi hana haja hata kufika ofisini kwake, tunaweza tukamfanyia hivi, halafu akarudishiwa hicho kitu. Na msiogope, hakuna malipo, isipokuwa malipo ni baada ya huyo mwizi kurudi, kuna vitu lazima vipatikane ili kumweka aendelee na maisha ya kawaida, lakini vinginevyo anaweza akapata madhara kama hakutokuwa na kitu kilichofanywa Fanyika. Wa hadha salamu wal afwa minkum. Naomba niwakumbushe kubonyeza hiyo kibatani cha hapo chini subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja. Naam, naomba tukutane tena katika darasa zijazo. Wa hadha salamu wal afwa minkum.